الحمد دائما لله، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadun ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hatuna budi kuregesha shukrani zetu za dhati mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia mimi na wewe kuweza kuitikia mwito wake alipotuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Kuwa tumebahatika mimi na wewe kuingia kwenye fungu la waumini ambao kwamba iliyopo katika nidaa na mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaita waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini. Kila yule ambaye kwamba ni muumini, sauti hii itakuwa yamfikia karni baada ya karni, min sayyidina Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila qiyami saa. Kila atakayekuwa muumini atakuwa yuwasikia sauti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikimnadia kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mtakaposikia nidaa ya siku ya Ijumaa, mtakaposikia muadhini waadhini siku ya Ijumaa, wacheni mabiashara, wacheni shughuli zenu za kiulimwengu, kimbilieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huko ndiyo bora na ndiyo kufaulu ikiwa nyinyi mnajua. Alhamdulillah, sisi ambao kwamba tayari tushafika mahala kama hapa, Allah ametuafikia kusikia mwito kama hunu na kuacha shughuli zetu na kumwambia Allah labbaika sam'an wa ta'an, kwamba tushaacha kila shughuli zetu, tumeacha mabiashara zetu, tumeacha mambo yetu yote, tumekusikia ya Allah. Huku kufika mahala kama hapa sio nguvu zetu na sio ujanja wetu, bali ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache tuseme alhamdulillah, na kwa wingi tukisirisheni kufanya ibada. Wale ambao kwamba hawajapata, hawajaafikiwa kufika mahala kama hapa, nao pia tusiwe ni wenye kuwadharau, labda tusiwe ni wenye kujiona sisi kwamba ndio wabora mbele ya Allah na tukawadharau wale ambao kwamba hawajafika mahala kama hapa. Wale ambao kwamba wapo bado katika mabiashara yao, tuwe tukiwaombea kila wakati, Allah nao awape taufiki kama hii ambao kwamba ametupa sisi, na wao waweze kufika mahala kama hapa. Wale wagonjwa tuwaombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifaa ya haraka, nao insha Allah Ijumaa itakayofika waweze kuingia katika mwito kama hunu, wafike mahala kama hapa. Na wale ambao kwamba tayari washafika mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wengine watasaliwa baada aljumaa, wengine tayari washazikwa. Tuwaombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kauli thabit, awakunjulie makaburi yao, awape kitabu chao cha kwa mkono wa kulia, aende awakutanishe na Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi jannati al-firdaus al-a'la ya Rabbi. Ikhwatan fil iman, kwa muda mchache ambao kwamba upo mbele yetu tutaweza kukumbushana suala zima ambalo kwamba mujtama wetu huu wa sasa, zama zetu hizi za sasa zahitajia mno jambo la atasamuh, mtu kuwa na moyo wa kusamehe. Wama ahwajana ila tasamuh, ni haja iliyoje kwa ummati huu, haswa zama hizi ambazo kwamba tulionazo, watu wameteta, mandugu hawasikizani, watu kazini hawasikizani, mume na mke hasikizani, maratibu misikitini hawasikizani, imamu na maamuma hawasikizani. Ni nini ambalo kwamba, ni jambo gani ambalo kwamba litatufanya sisi tuje tusikizane? Ni at-tasamuh. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuturuzuku, kutupa nguvu na kuwa na moyo unaoweza kusamehe kwa maudhi aina yoyote ambayo kwamba utafanyiwa. Ma maana tasamuh? Wanazuoni watuelezea maana fupi, maneno mafupi yenye maana pana katika suala zima la mtu kusamehe, la mtu kuwa na moyo wa kusamehe. Asema at-tasamuh huwa al-qudratu ala adami muqabalati al-isaati bimithliha. Maneno mafupi yenye maana pana, yenye maana mazito, yenye maana mazuri. Wasema at-tasamuh ni mtu kuwa na ushujaa, ni mtu kuwa na uwezo kutoweza kulipiza ovu alilofanyiwa mukabili yake. Ni mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amruzuku moyo wa ushujaa, moyo ulio na nguvu unaoweza kubeba pindi utakapofanyiwa maovu uweze kusamehe bila ya kuchukua uamuzi kwamba mimi lazima nikulipize. Wanazuoni wasema al-aslu fi tasamuh, asili ya mtu kuruzukiwa na moyo ambao kwamba wa kusamehe, asema an tastati'a alhayata ma'a unasin ta'rifu yaqinan annahum khati'un. Wasema mtu kuruzukiwa na moyo ambao kwamba unaosamehe ni mtu kuweza kuishi na mujtama, kuweza kuishi na familia, kuweza kuishi na marafiki, kuweza kuishi na wafanyikazi wenzako, kuweza kuishi na maratibu wako, ukijua kwamba wao siku yoyote watakukosea. Hakuna mwanadamu mkamilifu. Mambo kama haya, ikhwatan fil iman, mimi na wewe, ili tuweze kuishi kama ndugu, ili tuweze Kuishi kwa kupendana ni tufahamu kwamba hatuwezi kuishi milele, hatuwezi kuishi umri wetu mzima kuweza kufanyiana mazuri peke yake. Tutambue kwamba ipo siku mimi ama wewe ama mke wako ama mtoto wako ama mfanyikazi wako kazini, ipo siku atateleza, atafanya jambo kwa kukusudia ama bila ya kukusudia, jambo lile litakuudhi. Sasa ukiwa na mtazamo kama hunu kwamba duniani haiwezekani wewe tu kutendewa mazuri kila wakati, ipo siku utafanyiwa mabaya, ndiyo pale utakuwa na moyo wa atasamuh. Itakuwa wewe tayari wajua kwamba haya mazuri yote ninayofanyiwa na mke wangu, haya mazuri yote ninafanyiwa na mtoto wangu, haya mazuri yote ninayofanyiwa na rafiki yangu, haya mazuri yote ninayofanyiwa na mfanyikazi wangu, ipo siku atateleza, atanifanyia jambo baya la kuniudhi. Ukiwa na mtizamo kama ule, utakuwa umeweka msamaha wako mbele. Siku utakapokosewa, ndipo pale utamsamehe mtu kama yule, na ndio uweze wewe kuishi na mke wako umri mrefu, muda mrefu, musikizane, mupendane, muelewane. Ni lazima uwe na moyo wa atasamu. Wewe kama baba umebarikiwa na watoto, ili uweze kuwalea watoto wako katika mazingira mazuri, wasikutoke mikononi wakaanza kuingia mitaani kufanya mambo ambayo kwamba yasiyoeleweka, ni lazima uwe na moyo wa kusamehe, haswa katika ulimwengu wetu wa huu wa zama zetu hizi. Watoto wetu ambao kwamba tuwajua, mashule yetu ambayo kwamba twayajua, mitaa yetu ambayo kwamba twayajua, mtoto asije akakukosea ukawa wewe usimame uanze kupigana vita na mtoto wako, utakuja jutia. Lazima uwe na moyo wa kusamehe ili mtoto kama yule aweze kuingiwa na imani, ili mfanyikazi kama yule usimkose kazini. Ni uwe na moyo wa kumsamehe, ndipo yeye naye aweze kurudi nyuma, aseme yote haya ambayo kwamba mimi nimemfanyia babangu, yote haya ambayo kwamba mimi nimemfanyia bosi wangu, lakini yeye bado tu amenisamehe. Yeye ni mwanadamu, lazima ataingiwa na moyo wa huruma, atarudi nyuma na atarekebisha matatizo, makosa yake ambayo kwamba amekutendea. Ndiyo pale utaweza kumkuza katika mazingira mazuri, ndiyo pale utaweza kuishi na mke wako katika upendo na huruma, ndiyo pale utaweza kuishi na mfanyikazi wako mkifanya kazi zenu vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suratu Fussilat, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfahamisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ile risala ambayo kwamba amempatia ili iweze kufika mpaka hapa ilipotufikia sisi. Amjenga na amuonyesha njia sahihi ya kuishi na watu, amuonyesha Tabia za watu. Amwambia wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Tabia ya mwanadamu, maumbile yake huwa akifanyiwa mazuri hufurahika, na akitendewa mabaya huudhika. Ni kana kwamba umwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wewe utakuja kuishi na watu ambao kwamba watakufanyia mazuri, watakuwa wanatoa mali zao, watakuwa wanatoa nguvu zao kwa ajili ya kukutetea wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tambua, utakuja kuishi na watu itakuwa hawana zuri wanalokufanyia, hawana jema wanalokutendea. Wao ni matusi, wao ni maudhi kukupiga, wao ni kila aina ya mabaya watakuwa wamesimama wataka kukufanyia. Sasa utakapopambana na watu kama hawa wa hii grupu ya pili ambayo kwamba nimekueleza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii grupu ya kwanza haina tatizo, ni wewe, kila mmoja atafurahika, lakini mwanadamu ana nyongo, akifanyiwa udhi hukasirika, na ukikasirika huwa kuna msimamo fulani wewe ama uamuzi fulani tayari ushachukua, wataka kulipiza labda ovu kama lile. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, utakapopambana na watu ambao kwamba watakutendea maovu, idfa billati hiya ahsan, wewe usiwatendee mabaya, wewe usiwalipize. Ikiwa wamekutukana usiwatukane. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Hii ndiyo ilikuwa shiar ya Sayyiduna Rasulillah, amewafundisha maswahaba zake. Wakitukanwa ilikuwa wakisema salaman. Tujifunze na sisi, mimi kama mfanyikazi, mimi kama bosi, siku utakapotukanwa na bosi wako, siku mfanyikazi wako labda kwa hasira ya mambo uliyomfanyia, labda mshahara umemcheleweshea, labda umempa kazi ngumu, kamlipa pesa kidogo, kwa zile hasira akashopokwa na maneno, maneno yale yakakuudhi, usiwe tayari na wewe kumjibu, usiwe tayari kulipiza. Idfa billati hiya ahsan, wewe lipiza zuri, tendea, mtendee zuri badili ya ovu. Mathalan, wewe kama bosi umeona umemtendea mfanyikazi wako jambo hata wewe mwenyewe pia ukaliona ni kweli mimi nimemuudhi, ingawaje yeye hakustahiki kukufanyia jambo kama lile. Ukimwona ameudhika, usiwe tayari kumwandikia barua kumwachisha kazi, usiwe tayari kumtukana mbele ya wafanyikazi wenzake na kumtoa maofisini. La, la. Dini yetu haitufundishi hivi, yatuambia idfa billati hiya ahsan, muache. Pengine akitoka jioni mwambie nitieni fulani, tia mkono mfukoni, mpatie, mwambie fanya tikiti. Wewe wafikirisha ni hisia gani? Siku mzima yule mfanyikazi ameishi na stresi pale kazini, lakini jioni hauna yule ambaye kwamba aliyemtolea maneno amempatia tikiti, ilikuwa hana tikiti, pengine ilikuwa atembee kuanzia tauni mpaka Bamburi, leo amepata tikiti, Amepanda tukutuku, wafikirisha usiku wake utampitia mawazo gani? Wafikirisha siku ya pili akija kazini atakuja na mwelekeo gani? Taban Mwenyezi Mungu asema fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim. Automatically yule ambaye kwamba ilikuwa labda mumekaruzana ikaingia chuki baina yenu, wewe kwa kutolipiza yale maovu ukawa na moyo wa kumsamehe, ukaja ukamsamehe, automatically utaona ule urafiki wenu umekuwa zaidi na umekuwa na mapenzi zaidi na umekuwa na natija mzuri zaidi. Hapo tayari kukuomba msamaha, pengine hata ukampatia kazi gani, yale mazuri ambayo kwamba uliomfanyia na moyo wako mkunjufu, basi amelainika, ikawa amekuja kazini na nishati, kazi zote ataka kuzifanya yeye. Huu ndio Uislamu unavyotufundisha kuwa na moyo wa kusamehe. Ikiwa wewe waishi na mke wako, tabaan mwapendana, mwasikizana, lakini tambua ipo siku mke wako atakukosea. Na weka kwenye moyo wako, mimi mke wangu siku akinikosea, basi sitokuwa na uamuzi wa kuandika talaka, nitamsamehe. Sameh, samehe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ufu amman dhalamak, msamehe hata yule ambaye kwamba amekufanyia dhulma, yule ambaye kwamba amesababisha wewe mpaka ukafutwa kazi, yule ambaye kwamba amesababisha mpaka wewe ukapokonywa ardhi yako, yule ambaye kwamba amesababisha mpaka biashara yako ikafilisika. Kuwa tayari kumsamehe kila mtu. Usiangalie ni kosa gani ambalo kwamba amekutendea, na usiangalie ni mtu gani ambaye kwamba amekutendea kosa. Wewe weka kwenye moyo wako kwamba dini yetu ni dini ya at-tasamuh, dini yetu yatuamrisha tuwe na moyo wa kusamehe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas asema siku ya Kiyama atanadi mwenye kunadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuma malaika aende kwa waja wake. Watu wamekusanywa siku ya Kiyama, watu wote wako hapo. Twajua ahwali, kila siku twaelezewa hali za Kiyama namna zilivyo. Jua la siku hiyo sio ile ambalo kwamba tulihisi, dhiki za siku hiyo sizo ambazo kwamba tuzihisi. Sasa siku ya Kiyama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nada munadhi, atanadi mwenye kunadi, man kana ala Allahi ajrun falyakum. Malaika atakuja atasema wale ambao kwamba malipo yao yapo kwa Mwenyezi Mungu wasimame. Ikhwatan fil iman, siku ngumu. Sasa wewe usikie mtu amenadi, ametangaza tangazo kama hili, wale ambao kwamba wana malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasimame. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watisimama watu wengi. Malaika watawauliza